Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi nichukue nafasi hii kukualika tena. Kama una Biblia yako ichukue. Lakini kama hauna Biblia, mahala ambapo unatusikia una kitabu cha kuandika, basi chukua uandike, ili ukiwa umetulia vizuri baadaye upate nafasi ya kupitia taratibu kwa uhakika vile ambavyo tutakuwa tukijifunza katika mikutano hii. Leo nimetamani tujifunze somo linalosema ulimwengu usioonekana. Jana nilimgusia Mungu kidogo na nikasema kila siku zinavyoendelea nitamsema huyu Mungu ni nani. Na kama ulikuwa pamoja na mimi jana, nilitoa mfano kidogo wa ulimwengu usioonekana. Mfano katika kitabu cha Ufunuo 12. Kitabu cha Ufunuo 12
Ufunuo 12
fungu la 7 mpaka la 9 linasema.
fungu la 7 mpaka la 9.
Mpaka la 9. Ndio.
Naam, linasema kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka.
Hebu sikiliza vizuri, hiyo vita ni Mikaeli ana malaika zake, na yeye ana malaika zake.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio. Wapi?
Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Ndio. Naam. Kuna neno limetajwa mbinguni, na ukumbuke kabisa nataka tujifunze ulimwengu usioonekana, lakini nisikilize vizuri, ila kuna wakati wako waliopata upendeleo wa kuuona, na ili uone ni lazima Mungu mwenyewe akuonyeshe. Kama unakumbuka jana pia nilisema habari za Ayubu 1 fungu la 6. Ukiwa na muda nyumbani nenda usome mpaka lile fungu la 12, hata Ayubu 2 fungu la kwanza mpaka la 6, utakutana na ulimwengu usioonekana lakini upo. Ila pia jana tulisoma Samueli, tukamwona mtumishi wa nabii anaitwa Elisha ambaye alikuwa akiogopa, lakini baadaye akafumbuliwa macho na Mungu mwenyewe ili aone, na akaona vitu visivyoonekana. Lakini rafiki yangu, nachotaka tuangalie tu si ulimwengu. Kuna mambo matatu manne humo ndani, lakini jambo la kwanza nitakaloanza nalo katika ulimwengu usioonekana, ambao hata na mtume Paulo katika Wakorinto wa pili, lile fungu la Wakorinto wa pili 12 fungu la pili anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwa maana alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo amenyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Tunaposema mbinguni, ulimwengu usionekana, pako mahala panapoitwa mbinguni, tena mbingu ya tatu, na ni sehemu ambayo Mungu mwenyewe anaishi mahala hapo. Na wakati mwingine unaweza ukaona mbingu iko mbali sana, lakini amini ninachokwambia, iko karibu sana. Sikiliza, ili tuweze kujifunza ulimwengu usioonekana, Waefeso 6:12 inasema,
Efeso 6:12.
inasemaje?
Efeso 6:12 inasema, ngoja tufike kwenye Efeso.
Efeso 6:12 msomaji.
Naam, Efeso 6:12.
Inasema,
Maandiko ya matakatifu yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
yanasemaje? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya ufalme na malaika, bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya ufalme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili
juu ya wakuu wa giza hili.
na majeshi ya pepo wabaya.
Kwa hivyo ili tuweze kushindana na muovu anayeitwa Shetani, ni lazima tufahamu hivi ulimwengu wa roho ni upi? Nawezaje kuwepo kwenye ulimwengu wa roho? Huyo mfalme wa ulimwengu ni nani? Na ni ipi siri ya ushindi? Maana vita ya kwanza kutokea ilitokea katika ulimwengu wa roho.
Maana Biblia inasema katika kitabu ambacho rafiki yetu alisoma cha Ufunuo 12 fungu la 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake. Mbingu tusiyoiona vita ilianza, na vita ilikuwa ikimuhusu Mikaeli. Na mimi sasa hivi nataka mimi na wewe tujiulize, hivi huyu Mikaeli ni nani katika ulimwengu usioonekana? Hivi tunaposema Mikaeli, huyu Mikaeli ni nani? Na ukiwa msomaji mzuri wa Biblia utagundua malumbano, mabishano ama kupingana ni kati ya huyu Mikaeli na huyo joka ambaye ni Shetani. Hata ukisoma katika kitabu cha Yuda 1 fungu la 9 linasema, lakini Mikaeli hapa anatajwa, lakini Mikaeli malaika mkuu. Hebu chukua hilo neno, Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi. Kwa lugha nyepesi nitaisema vizuri kesho. Ibilisi ndiye joka, ndiye shetani. Lakini je, shetani ni nani? Hebu nitunzie hiyo, ichukue iweke pembeni. Lakini sasa hivi nataka mimi na wewe twende taratibu tuangalie, je, Mikaeli ni nani huyu Mikaeli? Danieli msomaji, huyu Mikaeli, tunaposema Mikaeli katika kitabu cha Yuda anasema ni malaika mkuu, lakini Mikaeli ni nani? Maana ndiye anayeshindana na huyu Ibilisi na Shetani. Na tunaona kabisa hata vita iliyoanza kule mbinguni ni kati ya Mikaeli na huyu Ibilisi. Kitabu cha Danieli 10:13 msomaji
Danieli 10 aya ya 13.
inasema 10:13, Danieli inasema
Ngoja nisome Danieli 10. Naam, 10:13. Danieli anasema,
anasemaje?
Biblia inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
alinipinga siku 21.
alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa milele
Hebu nisikilize vizuri, anatajwa Mikaeli, lakini kuna neno linaongezwa baada ya neno Mikaeli. Neno linaloendelea pale mbele linasema huyu Mikaeli ni mmoja wa hao wakuu walio.
mbele.
Haleluya.
Amen.
Kama uko pamoja na mimi naomba unipungie mkono. Hebu nikuhadisie kidogo uelewe ninachotaka nikiseme.
Hallelujah.
Unajua katika Biblia kuna mtu anaitwa Danieli. Huyu Danieli aliona njozi, na ile njozi alipoiona hakuielewa. Huyu Danieli akaanza kutafuta kuijua ile njozi. Eti Mungu akamtuma malaika ambaye jina lake anaitwa Gabrieli. Nisikilize vizuri. Na huyu Gabrieli wakati anaenda akaonane na Danieli, Biblia inaniambia akakutana na mfalme wa Uajemi ambaye ni Shetani, kumzuia asiende kuonana na Danieli. Nisikilize vizuri, huyu kiumbe anayeitwa Shetani ni kiumbe ambaye sio wa kawaida, simsifii, ila anasema ukweli. Niliwahi kusoma kitabu fulani kinaitwa Review and Herald, inasema hivi, nitaisema kwa Kiingereza. Anasema God made him good and beautiful as near as possible like himself. Yani huyu kiumbe anayeitwa Shetani, jinsi Mungu alivyomtengeneza ni mzuri wa kuvutia, aliye karibu sana na Mungu. Yani nisikilize, akitoka Mungu, kiumbe anayefuata kwa nguvu duniani, mbinguni na sayari zote unazozijua ni Shetani. Hebu niseme vizuri unielewe. Kama malaika Gabrieli asiye na dhambi alizuiwa na Shetani siku 21, mimi na wewe ambaye akili zetu ni dhambi na tunachofikiria ni dhambi. Lakini sikiliza, hebu jenga hii picha katika kichwa chako. Jenga hii picha. Hiki kibweta kinachoniangalia, huyu ni Danieli. Na mimi niwe katikati ya huyu rafiki yangu tunayehubiri naye hapa, mimi niwe ndiye Shetani. Na malaika Gabrieli anakuja ili aende kuonana na Danieli, na Shetani anamzuia. Lakini wakati Shetani anamzuia, anapoangalia kwa nyuma Anamuona Mikaeli anakuja. Na Biblia inasema hivi, alipomuona Mikaeli, shetani hana uwezo kwa Mikaeli. Anaanza kumuuliza yule malaika aliyetumwa, we Gabrieli, si umetumwa wewe, si uwahi tu haraka. Haleluya.
Amen.
Maana amemuona nani? Mikaeli. Huyo Mikaeli ni miongoni mwa hao walio mbele na ni mmoja wa hao walio mbele. Hivi huyu Mikaeli aliye mmoja wa hao walio mbele, ambaye hakuna anayemuweza. Nisikilize vizuri, shetani anawashinda binadamu wote, hata malaika wote, lakini akija kwa Mikaeli hawezi kumshinda. Na ndio maana niwaambieni, ili tuwe salama ni lazima Mikaeli awe sehemu ya maisha yetu.
Amen.
Maana kiumbe kinachoitwa shetani, sitaki kukisema sana leo maana nitakisema kesho, kina nguvu zaidi ya vile unavyofikiria wewe. Eti Biblia inasema ni miongoni mwa hao walio mbele. Wakina nani hao walio mbele? Injili ya Yohana, msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa
Hao walio mbele hao ni wakina nani? Ili fungu tulilisoma jana, na bahati nzuri nashukuru Mungu naweza kulisema kutoka kichwani mwangu. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Na huyu Mikaeli anaambiwa ni mmoja wa hao walio mbele katika Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Mmoja kati ya hao ni Mikaeli. Haleluya.
Amen.
Ni Mikaeli. Na nilisema jana, hawa wote watatu hawa wanapatana kwa habari moja na wana jina moja, na jina walilo nalo wanajiita wao, jina lao linaitwa Mungu. Hebu nisikilize, natamani niende taratibu nisikuache. Kumbukumbu la Torati 6:4 anasema, sikia ewe Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Lakini huyu Mungu mmoja Biblia inamtafsiri ana nafsi tatu, na huyu Mikaeli anasemekana ni mmojawapo kati ya hao watatu walio mbele. Haleluya.
Amen.
Huyu Mikaeli, na ukumbuke vizuri, kuna vita ilitokea mbinguni, Mikaeli akapambana na yule joka, na sasa tunamtafuta. Hivi Mikaeli ni nani? Ngoja nikwambie, Biblia ni tamu sana, haina ilichokiacha. Ni kweli Mungu ni mmoja, lakini Mwanzo 1:26 nilisoma jana inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Neno la kwanza Mungu akasema ni umoja, lakini ndani ya umoja kuna wingi. Wingi gani? Na tumfanye mtu. Hao wingi walio katika umoja ni wakina nani? Ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na Mikaeli anaambiwa ni mmoja wa hao walio mbele. Kati ya hawa watatu, eti mmoja wao ndiye anayeitwa Mikaeli. Nisikilize rafiki yangu, hebu andika haya mafungu ninayoyasema. Usishituke na wingi Mungu anaotumia. Sio katika kitabu cha Mwanzo tu 1:26, hata Mwanzo 11 fungu la 6 anasema hivi, Bwana akasema, ambaye ni Mungu, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha moja, ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayowaza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Angalia Mungu anasema fungu la 7, haya na tushuke, na sio haya na nishuke. Maana yake ni mmoja katika nafsi tatu, na katika hizi nafsi tatu mmojawapo ndiye anayeitwa Mikaeli. Haki ya nani? Biblia ni tamu, ila usiisome ukiwa hujatulia. Hivi huyu Mikaeli ni nani? Huyu Mungu ndiye anayesema muumba mbingu na nchi. Huyu mmoja katika nafsi tatu. Nenda ukasome kitabu cha Zaburi 24 fungu la kwanza, utasikia inasema mbingu na vyote viijazavyo ni mali ya huyu Bwana Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, ambaye Mikaeli ni mmojawapo kati ya hao watatu. Sikiliza vizuri rafiki yangu. Jana nilisema Mungu ana mambo yake asili, na nikuombe kipindi unajifunza Mungu ni nani, achana na mawazo na maamuzi yako, ila msikilize Mungu alivyojifunua kwake. Na nilisema jana Mungu ana mambo aliyoyafunua, lakini mpaka leo hii duniani hakuna binadamu anayemjua Mungu mpaka mwisho, ila mpaka pale Mungu alipoishia tumjue.
Lakini mimi na wewe sasa tunahangaika, tunamtafuta Mikaeli ni nani? Ni miongoni mwa wale watatu. Unaposema Bwana aliumba mbingu na nchi, Mikaeli yuko ndani. Unaposema mbingu na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, Mikaeli yuko ndani. Na Biblia inasema kabisa muwazo na akili ya Mungu haichunguziki mpaka Mungu mwenyewe aamue kujifunua kwetu. Kwa nini haichunguziki? Kabla hajakuwepo, kabla sisi hatujakuwepo, yeye yupo. Na ni yeye pekee mwenye uwezo wa kujisema yeye ni nani. Na ndio maana mimi naomba mimi na wewe twende taratibu. Sasa tumegundua huyu Mikaeli ndiyo miongoni mwa wale watatu ambao tunaye Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Je, ni yupi kati ya hawa watatu? Nisikilize, Biblia haijakosa kuwa na jibu. Ukiwa na muda nyumbani, andika hii, na msomaji nitamuomba tusomee Danieli 10, fungua hapo alafu unisubiri. Nitaomba hapa tusome kote ili ninapochukua ninavyovihitaji tumuelewe Mikaeli ni nani. Kitabu cha Danieli 10, msomaji, fungu la 5, nenda kwa spidi mpaka fungu la 13, kwa spidi usome. Wale wanaoandika, ukifika nyumbani fuatilia taratibu. Nataka leo uondoke ukiwa unajua Mikaeli ni nani, maana nataka tuangalie hii vita iliyotokea mbinguni ni vita gani, shida ilikuwa nini, kitu gani kilipelekea hilo tatizo litokee. Lakini kabla tujaiangalia hii vita, nataka tumuangalie huyu Mikaeli, yeye ni nani. Fungu la 5 Danieli 10 inasema.
Danieli 10 fungu la 5 linasema, naliinua macho yangu nikatazama na viumbe, nikatazama na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viungo vyake vilifungwa dhahabu na safi ya Ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
Soma rafiki yangu. Nenda spidi. Ndio. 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 Ndio.
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu,
Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu.
maana ya wale watu waliokuwa pamoja nami
Na naomba unisikilize, nikaona kwa macho yasiyo ya kawaida. Danieli anaingia kwenye ulimwengu usioonekana, anayemsaidia ni Mungu, na katika ulimwengu usioonekana anamuona mfano wa mtu. Endelea.
watu hawakuwaona
Watu wengine wote waliokuwa na Danieli hawakuona.
maono haya, lakini tetemeko kuu lilishika hata wakakimbia ili kujificha.
Ndio.
Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana
Ndio. Hakubakiwa na nguvu ndani yake. Endelea.
uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu.
Ndio. Ndio.
Walakini nilisikia sauti ya maneno yake, nami nilisikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi.
Ndio.
Na tazama, mkono ukagusa ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. 11.
Ndio.
Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo.
Ndio. Unaweza ukaishia hapo. Nisikilize vizuri, naenda kuchambua hilo fungu taratibu, nilitamani lisomwe lote. Cha kwanza, Danieli akiwa na wenzake, ghafla anaona ulimwengu ambao wenzake hawaoni, na katika huo ulimwengu anamuona mfano wa mtu, na anasema alipomuona akaishiwa nguvu, yule mtu akamshika akampa nguvu. Lakini huyu huyu aliyemtokea Danieli, nenda kitabu cha Ufunuo 1, huyu huyu aliyemtokea Danieli anamtokea na Yohana katika Ufunuo 1. Umefika msomaji?
Nimefika
Ufunuo 1, anzia lile Ufunuo 1 anzia fungu la 12.
Ufunuo 1:12 inasema, Ufunuo 1:12,
Inasema, soma msomaji.
Ufunuo 1:12 inasema, nikageuka nione ile sauti iliyosema nami,
Soma. Huyu sasa ni Yohana, ehe.
na nilipogeuka nikaona vinara vya taa saba vya dhahabu, Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu,
Ndio. Yaani Danieli aliona mtu na Yohana naye anaona mtu. Endelea.
amevaa mavazi yaliyofika miguuni, na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Ndio. Ndio.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Endelea. Ndio. Ndio.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua ling'alo kwa nguvu zake.
Ndio. Endelea.
Nami nilipomuona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Danieli alipomuona naye hivyo hivyo nguvu zikamuishia, na hapa Yohana akaanguka akawa kama mfu. Endelea.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu,
Yule yule mtu aliyemtokea Danieli sasa anaweka mkono juu ya Yohana,
akasema, usiogope,
akamwambia cha kwanza, usiogope.
mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Hebu kama unasema hata hayo maneno andika. Huyu huyu akasema yeye ndiyo wa kwanza na wa mwisho,
na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele.
na anasema sasa yuko hai, alikuwa amekufa, yuko hai, nasikiliza, atakuwa hai milele zote. Hebu nichambue vitu vichache ninavyotaka uelewe. Kumbuka tunamtafuta, je, huyu Mikaeli ni yupi? Katika Danieli 10 fungu la 5 inasema hivi, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufanzi. Lakini ukienda Ufunuo wa Yohana naye anasema, na katika vile vinara nikaona mtu. Danieli anasema natazama, kumbe mtu aliyevikwa. Na hapa Yohana anasema naye mtu aliyemtokea Danieli ndiye anayemtokea Yohana pia. Hebu nikutajie tu fungu lingine. Nenda Danieli 10 fungu la 8 mpaka la 10, anasema hivi, basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nikasikia sauti ya maneno yake. Nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya miguu yangu. Mkono unayemgusa ni yule ambaye alipomuona nguvu zilimuishia, akataka kuanguka, akaguswa. Ufunuo wa Yohana 1 fungu la 17 na 18, naye anasema hivyo hivyo, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyefanya nini? Haleluya.
Amen.
Nisikilize vizuri. Nataka nikwambie, kama unahitaji usalama wa maisha yetu duniani, ni vyema kuisoma Biblia vizuri, na Biblia haijaacha jambo. Huyu Mikaeli ni nani? Maana ukiendelea katika kitabu cha Danieli hiyo 10, ukiendelea ndipo utalikuta lile fungu la 13 nililolisoma linalomtambulisha huyu aliyekutokea wewe Danieli ni Mikaeli, huyo aliye mmoja wa hao walio mbele. Aliyemtokea Danieli ni Mikaeli, aliyemtokea Ufunuo wa Yohana ni Mikaeli yule yule. Na nisikilize vizuri, lakini katika Ufunuo wa Yohana anaongeza sifa za kutusaidia sisi wanadamu kumuelewa yeye ni nani. Sifa ya kwanza anamwambia hivi, mimi Mikaeli ni wa kwanza na wa mwisho. Nisikilize vizuri, yaani anachokisema hivi, kabla ulimwengu haujakuwepo, mimi Mikaeli nilikuwepo. Kwa nini nilikuwepo? Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na huyu Mikaeli ni miongoni mwa hizo nafsi zinazobeba title la neno Mungu. Anamwambia hivi, Mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho. Maana hapa duniani tunapoishi, wa kwanza ni Mungu na wa mwisho ni Mungu. Maana hata sasa akiamua vyote visiwepo, havitakuwepo, yeye atabaki kuwepo. Maana kabla vyote havijakuwepo, yeye alikuwepo. La pili analolisema, na aliye hai, yani yupo hai. Anaongeza, nisikilize vizuri, anaongeza ili sisi binadamu tumuelewe Mikaeli ni nani. Anajitambulisha akisema aliyekuwa amekufa na sasa yuko hai milele na milele. Hebu nikuulize swali kabla mimi sijaendelea, ni nani aliyekufa akafufuka na hivi tunavyoongea na wewe yupo hai? Kama unanielewa nipungie mkono. Nani huyu aliyekufa akafufuka na hivi tunavyoongea yuko hai, na anasema hivi, milele na milele nitabaki kuwa hai? Hivi ni nani huyo? Hebu nisikilize rafiki yangu, hata usiwe na wasiwasi. Atazaa mwana nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Aliyekuwako. Hapa tunaona historia ya Yesu kuwako kwake wakati mimba inatungwa. Lakini ukienda Mathayo 2 fungu la kwanza anasema hivi, Yesu alipozaliwa katika Betheli ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema. Mamajusi wanaenda kumuona Yesu. Anasema mimi ndiyo wa kwanza na wa mwisho, aliye hai, niliyekufa na sasa niko milele na milele. Na hapa tunamuona Yesu akizaliwa na anaonekana amezaliwa, na kama haitoshi kifo chake pia kinasemwa kwenye Biblia, maana alikufa kwa kugongelewa msalabani. Lakini Mathayo 28 fungu la 5 mpaka la 7 anasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa na akafa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahala alipolazwa, nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu, tazama amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha kuwaambia. Huyu ni Yesu. Na huku Mikaeli anajitahidi kueleza kwa kupitia Yohana ili mimi na wewe tumjue huyu Mikaeli ni nani. Yesu aliyezaliwa, Yesu aliyekufa. Ngoja nikwambie, Yesu aliyefufuka ambaye yuko hai na amepaa, yuko mbinguni. Matendo ya Mitume 1 fungu la 9. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakimtazama, akainuliwa wingu, akapokelewa kutoka machoni pao kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mikaeli ni nani? Na nataka niiseme hii siri vizuri. Leo hii watu duniani wameshindwa kumueleza vizuri Yesu ni nani, na ni kwa sababu tu wanamtaka kumueleza ni nani kwa uelewa wao waliokuwa nao wao. Hawataki yeye mwenyewe ajieleze kwao ya kwamba yeye Yesu ni nani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nikupe mfano mmoja kwenye Biblia uelewe. Hivi unafahamu kwamba kabla Yesu hajazaliwa alikuwepo? Injili ya Yohana. Msomaji, Injili ya Yohana 8.
Yohana 8.
Kabla hajazaliwa wala hajakuwepo duniani alikuwepo. Yohana 8, msomaji.
Ndio.
Nenda fungu la 56 mpaka 58 linasema
Yohana 8:56 mpaka 58 inasema, Ibrahim baba yenu,
Ibrahimu Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu
alishangilia vile atakavyoiona siku yangu,
alishangilia vile atakavyoiona siku yangu,
naye akaiona akafurahi.
Alafu Ibrahimu akaiona akafurahi.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Wayahudi wakashangaa, kijana wa miaka 30 na anazungumza habari za mtu aliyekufa miaka 4000 na eti alipoiona wakati yeye amezaliwa juzi. Wayahudi walimwambieje?
Wewe hujapata bado miaka 50,
Wewe Yesu huna hata miaka 50,
na unamuona Ibrahimu?
Eti na wewe ulimuona Ibrahimu?
Yesu akawaambia,
Hebu sikiliza Yesu anachowaambia.
Amin amin nawaambia,
Nawaambieni leo, niaminini hiki Waamini
Yeye Ibrahimu asija kuwako,
kabla Ibrahimu hajaumbwa, Mimi Yesu niko.
mimi niko.
Hebu sikiliza vizuri, kuna neno amelitumia, mimi niko. Kitabu cha Kutoka, umsikie Yesu anajitambulisha kwa mara ya kwanza akiwa amemtokea Musa. Musa anamwambia hivi, hivi nikienda huko wakaniuliza niseme wewe ni nani? Halo?
Ndio.
Halo?
Yes.
Hivi nani yuko pamoja na mimi? Kama uko pamoja na mimi nipungie nikuone. Huyu Yesu anawaambia Wayahudi, kabla Ibrahimu hajalikuweko, mimi jina langu nawakumbusha leo ndio yule niko aliyemtokea Musa, mimi niko ambaye nipo.
Niko.
Hebu nenda Kutoka tusome kabisa 3 fungu la 14 anasema.
Kutoka 3:14.
Musa akamwambia, Mungu akamwambia Musa.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa.
Hebu piga breki. Anayesema kwa Musa, Biblia inamtambulisha sasa sio tu Mikaeli ila Mungu. Akamwambia Musa.
Mungu akamwambia Musa, Mimi niko ambaye niko.
Akamwambiaje? Hebu nikuombe weka alama. Rudi tena kule Injili ya Yohana 8 fungu la 50 na kadhaa pale. Yaani nataka uelewe, Yesu anajitambulisha kwa Wayahudi, ajitambulishi kama mwanadamu. Sasa anajitambulisha akiwa zaidi ya mwanadamu.
Injili ya Yohana.
Hebu ngoja tugawane. Wewe baki hapo ya Yohana na mimi nitafungua hapa ya Kutoka ili twende pamoja. Umefika Yohana?
Yohana 8.
Yohana ile ile uliyoisoma 8.
Naam.
Pale anaposema basi Wayahudi wakamwambia.
Aya ya ngapi ilikuwa mwalimu?
Ilikuwa ni kuanzia 56, sasa anzia 57.
56.
Inasema.
57 inasema.
Inasema.
Basi Wayahudi wakamwambia.
Hebu nisikilize, yani hawa Wayahudi ni kizazi cha Ibrahimu. Nisikilize, hawa Wayahudi ndio waliotolewa na Musa Misri wakapelekwa Kanani miaka karibia 4000 iliyopita. Sasa Yesu amezaliwa kwao, anawaambia hivi, yule Ibrahimu aliyekuwako kabla ya Musa, kabla hajakuwepo, mimi Yesu, mimi Mikaeli, mimi niliyekuweko, nikafa, nikafufuka, nikaishi milele, nilikuwepo.
Wewe hujapata bado miaka 50, wewe unamuonaje Ibrahimu?
Wayahudi wanamshangaa, wanaambia tuheshimiane, we kijana wa juzi, sisi tu wazee wa miaka kadhaa hatujamuona Ibrahimu, wewe wa miaka 30 umemuona lini Ibrahimu?
Basi Yesu
Jitambulisha kwao.
Amin amin nawaambia.
Nisikilizeni vizuri ninyi Wayahudi msiojua, hebu nipeni masikio, nisikilizeni na mniamini, nisikilizeni vizuri mnielewe ya kwamba
yeye Ibrahimu hajakuwako, mimi niko.
Hivi umelisikia hilo jina linasema mimi Yaani Yesu anajitambulisha hivi.
niko?
Nyi watu mbona mnahangaika? Simfungue Biblia zenu mnione. Mkitaka kunijua mimi jina langu lingine naitwa Niko. Yaani kama hili la Yesu linakupa tabu, mimi sasa niite Niko. Huyu Niko yuko wapi? Ndipo tunampata Niko katika kitabu cha Kutoka. Anasema hivi, nitasoma Kutoka 3:14. Mungu mwenyewe, Mungu. Hebu niseme vizuri, Mungu akamwambia Musa,
mimi niko.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi waga siogopi. Maana fulani nakumbuka wakati nimeamini hii dini ya Kikristo, mimi nimepata shida kidogo. Huko mbeleni nitawaambia, mama yangu mzazi aliyenizaa alinizaa nikiwa Lutheran. Kwa bahati nzuri baba yangu ni Mwanglikana, nikawa Anglikana. Katika kukua kuwa wazazi wangu walipokuwa wote hawapo, nikachukuliwa kulelewa na mjomba, na yule mjomba alikuwa Muislamu. Aliniambia hapa kwangu lazima uwe Muislamu. Nikawa Muislamu. Miaka mingapi? Kwa hiyo ukiniuliza Allahumma baadhi tawatama wa salatul qaima haid sad Muhammad wa tilat al-fadila wa kama mudu lilladhi watao innaka la tufqul miat. Nikakaa miaka 4 na huyu mjomba wangu, nikampenda binti. Nilimpenda kweli. Alikuwa Roman. Yule binti akasema ili unioe ukuje. Huyo sitaki tabu, mimi nikakosa mke. Nikaingia zangu haraka sana huko. Miezi 9 ndo pap nikakutana na Wasabato. Hata baba yangu kuna wakati ananitaniaga, ananiambia hivi wewe mbinguni utakaa kundi gani?
Mungu akiita Walutherani upo huyo. Haujakaa vizuri unasikia Anglikana unawaga nisubiri nakuja. Hujapumzika huko hivi utakaa wapi? Wapi itakuwa sehemu yako wewe rasmi ya kwamba hapa ndipo mimi nitakapokaa, ndiyo sehemu yangu ninayopaswa nikae? Ni wapi? Nisikilizeni vizuri, hata Wayahudi walinishangaza eti wao pia hawakumjua Yesu ni nani. Haleluya.
Amen.
Lakini leo hii nataka nikuhakikishie, yule Mikaeli aliyepigana vita mbinguni, na unisikilize, anapigana vita mbinguni kabla ya mimi na wewe kuwepo, kabla ya Wayahudi kuwepo, yeye alikuwepo. Na ana majina mengi. Ngoja nikwambie, hata usipaniki, Biblia ina majibu kila swali la jibu lako lilonalo. Lakini moyo wangu leo ulitamani umjue Yesu katika mtazamo mwingine. Mtu mmoja alikuwa ananisema vibaya, ananiambia hivi, una akili timamu wewe? Nikamwambia kwa nini? Wewe na akili zako zote unaamini Yesu ni Mungu? Nikawa naambia haya, mimi nakosea, niambie. Akaniambia Mungu anakufa. Nikamjibu afi na hajawahi kufa. Mungu anaenda kijumba kidogo kile pale chooni. Nikasema hana hata haja ya kwenda. Na mimi nikamuuliza swali. Nikamwambia hebu niambie wewe sasa Mungu ni nani? Cha kwanza alichoniambia, Mungu ni muumba mbingu na nchi. Nikamwambia sawa, ila hiyo ni kazi yake, sio yeye. Nisikilize vizuri. Akaniambia sawa, unajua Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Nikamwambia hiyo ni sifa, sio yeye. Mwishoni akaniambia bwana, mwishoni akaniambia Mungu ni Mungu.
Amen.
Nikamwambia kumbe bora mimi ninajua ninayemwabudu. Kumbe wewe hata unayemwabudu ufanye nini?
Humjui
Shida tulionayo sisi binadamu, nisikilize vizuri uelewe, tunataka tumtafsiri Mungu tunavyotaka sisi. Yaani shida iko hapo. Yaani mimi nikitaka nimtafsiri Mungu ninavyotaka mimi, na kwa sababu mimi ni mwanaume, cha kwanza nitakwambia Mungu ni mwanaume. Maana namtafsiri ninavyotaka mimi. Na mke wangu naye tukikaa naye ataniambia Mungu mwanamke. Ndani ya nyumba tunaanza malumbano. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume kwa mfano
wake.
Hebu nimalizie hichi kipengele kitamu. Neni nisikilize vizuri. Nataka nimalizie huyu Mikaeli ni nani. Naamini mpaka sasa unapata picha Mikaeli ni nani. Na anajitambulisha hapa tu ajiiti Mikaeli, eti anamwambia hivi, mimi, yani mimi. Mungu anamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Fungua Injili ya Yohana, msomaji.
Naam.
Fungua Injili ya Yohana 1 fungu la kwanza.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Inasema Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo
Ili hivi aliyefanya vitu vyote anaitwa nani?
Neno.
Ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Hebu nenda fungu la 14.
14 inasema,
Sema naye neno.
Naye neno alifanyika mwili.
Hebu nisikilize vizuri. Nisikilize niende tu taratibu nielewe. Hapa anaitwa neno. Hatumjui hata umbo lake likoje, ila jina analojiita ni neno. Alafu akaamua kufanyika mwili. Na alifanyikaje mwili? Akaingia kwenye tumbo la mwanamke anayeitwa Mariamu. Akajiweka humo kwenye tumbo miezi 9, kakazaliwa. Na kabla akajatoka nje, malaika anamtokea Yusufu, anamtajia na jina. Huyu neno huyu sasa ameamua kuvaa kamwili, na akizaliwa aitwe Yesu.
Yesu.
Nisikilize vizuri, eti ka Yesu kama haki ya nani? Kama kuna mwanamke alienjoy ni Mariamu, eti amekashika mkononi ka Mungu kalikofanyika mwili, afu kako mikononi kwa binadamu aliyemtengeneza yeye. Na imagine mama wa watu kako wapi?
Kako mikononi.
Swali ni hili, hata usiwe na haraka, tuna siku 10 na kadhaa mbele. Swali ni hili, kwa nini Mungu Aamue kuvaa mwili wa kibinadamu. Sababu gani ilimfanya avae mwili wa kibinadamu? Usikose kesho. Nini kilimfanya? Hebu nikupe mfano kidogo ili kesho tuweze kwenda pamoja, maana nitamsema shetani ni nani na muda ukituruhusu tutaenda kwa nini alifanyika mwili. Mnawafahamu ng'ombe?
Ndio.
Mimi nyumbani kwetu ni mfugaji, ni mgogo, na bahati nzuri nimeoa Msukuma. Kwa hiyo wote ni nini?
Wafugaji.
Ng'ombe dume mweusi akipigana na ng'ombe dume mweupe, ili tuwasaidie, huwa tunaenda na fimbo. Mwenzangu anaswaga huyu aende huku na mimi naswaga huyu aende wapi? Lakini tungekuwa na uwezo wa kugeuka ng'ombe tusingeswaga. Yaani nikiona anagombana nasogea zangu pembeni, nageuka ng'ombe, natokea naongea nao mo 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 mo. Ugomvi umefanyaje?
Umeisha.
Niacheni niwape mfano tu mirahisi mingine. Mnafahamu jogoo? Jogoo na jogoo wakiwa wanapigana, kama una uwezo baada ya maana ukifukuza hujaamua ugomvi, eti shwa na huyu shwa, lakini kama una uwezo unakuwa kuku hapo hapo, alafu unaanza kokiko kokiko, huyu anakuitikia kokoko na huyu ko, ugomvi umefanyaje?
Umekwisha.
Sikiliza, huyu Mungu ninayemsema kwako alipoangalia duniani kuna sababu na matatizo yalitokea, akaamua avae mwili aje atatue.
Amen.
Kwa sababu anajijua akija na mwili wake kama halivyo. Biblia inasema hivi, nitakwambia kesho, hayupo mwenye uwezo wa kumuona akaishi. Ukimuona unakufa. Haki ya nani? Biblia tamu. Usisome tu ukigombana na mumeo. Maana mwingine anaanza kusoma amegombana ndo anaanza jipatie amani moyoni, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Kumbe anahitaji faraja ya ugomvi. Nisikilize rafiki yangu. Biblia inasema hivi, binadamu tunaangamia kwa kukosa maarifa. Na wahakikishia hiki kitabu hiki alipo jambo ambalo Mungu hakulisema. Unajua, nitaisema vizuri mbeleni. Napiga picha kizazi kilichoishi na Yesu. Hawa watu walipata bahati, afu sijui kama walijua. Kesho Mungu akikupa uzima na mimi akiniamsha salama, nitakwambia kwa nini Mungu aliuvaa mwili wa kibinadamu. Kesho nitamsema joka ambaye ni shetani kidogo sana. Lakini sasa nimalize tunapokwenda kuhitimisha na fungu letu la mwisho la leo, Hosea 14 fungu la 9, msomaji.
Hosea 14.
Nimalize na fungu la mwisho kwa leo ili kesho nianze na wewe upya unielewe. Na uhakika kabisa leo hii ukikutana na mtu kokote akakuuliza Mikaeli ni nani, una majibu kutoka kwenye nini?
Kwenye Biblia.
Mikaeli ni nani? Mimi najibugi bila kuogopa kabisa. Mikaeli ndiye neno. Hebu kabla hujasoma hapo, samahani. Wacha tu, hebu rudi pale ulipokuwa unasoma. Uliishia 14.
Naam.
Hebu rudi pale, anzia fungu la 4 sasa. Niwie lazi. Kuna kakachumbali, unajua kachumbali bila ndimu haijanoga eh? Ngoja tuweke na aka kandimu. Ehe.
Yohana sura ya kwanza la 14.
Fungu Hapana, la 14 tulimaliza naye neno akafanyika mwili. Fungu la 4 linasemaje?
Akafanyika mwili. Fungu la 4. Anasema ndani yake ndimo ulimo uzima,
Sema hivi, mwenye uzima ni nani? Ni Mungu. Endelea.
Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Ndio.
Palitokea mtu, aya 6.
Aya, anatambulishwa mtu mwingine. Palitokea mtu.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndio. Huyo mtu ni Yohana mwenyewe.
Huyo alikuja kwa ushuhuda, Ili aishuhudie ile nuru,
Ndio. Ili aishuhudie ile nuru,
wote wapate kuamini kwa yeye.
Alafu watu wapate kuamini kwa ile nuru.
Huyo hakuwa ile nuru,
Wala Yohana hakuwa ile nuru,
bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Ila Yohana alikuja ili awe mtangulizi wa kuthibitisha kuna nuru.
Kulikuwako na nuru halisi,
Ili kuwako nuru halisi,
amtiaye nuru kila mtu,
amtiaye nuru kila mtu,
akija katika ulimwengu.
Akija katika ulimwengu.
Alikuwako ulimwengu.
Naam.
Alikuwako ulimwenguni.
Alikuwako ulimwenguni.
Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Yani kwa kupitia yeye huyo ndio ulimwengu ulikuwepo,
wala ulimwengu haukutambua.
Alafu kinachoniumiza mpaka leo, ulimwengu tangu kipindi hicho haujatambua mpaka sasa haujamtambua huyu Yesu ni nani. Ishia tu hapo. Naomba nisome Hosea. Hosea 14 fungu la 9 inasema hivi, ili fungu ondoka nalo leo. Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia ya Bwana, kwa maana njia za Bwana zimenyooka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali wasio haki wataanguka ndani yake. Nikuombe unavyoondoka leo, ukitaka kuwa salama, usimsikilize mtu katika hii dunia, sikiliza maandiko ya Mungu. Maana ndipo sehemu Mungu anayoongea na sisi. Na nataka nikwambie kitu. Huyu Mungu nayemsema kwako utanielewa mbele, anatupenda viwango visivyoelezeka. Sasa vita imepigana juu. Hebu hili nalo usiliache, ondoka nalo. Ikiwa Mungu ndiye muumba mbingu na nchi na vyote viijazavyo, huyu shetani yeye ni nani mpaka awe na uwezo wa kubishana na kupigana na Mungu? Kwa nguvu gani alizonazo? Nisikilize vizuri. Eti Mungu akisema inakuwa. Yaani Mungu akimwambia shetani kufa, shetani anakufa. Alafu Biblia inaniambia wakapigana. Hivi vita hii ni vita gani? Hii Biblia itakupa majibu. Kumbuka nina vipolo na kuachia uondoke navyo. Kipolo cha kwanza, kwa nini Mungu aliuvaa mwili wa kibinadamu? Cha pili, hii vita kati ya aliyeumbwa na muumbaji ni vita gani? Ilitokea wapi? Walipiganaje? Na huyu shetani yeye alipata wapi malaika? Simama rafiki yangu tuombe. Mungu atupatie uzima na afya ili kesho tuwe pamoja. Simama mahala ulipo tuombe. Simama rafiki yangu tuombe. Kama una matatizo ya kiafya unaweza kukaa. Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema. Hakuna kama wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kujifunua kwetu ya kwamba yule Mikaeli aliyepambana eti ndiye yule neno, na ndiye yule neno aliyefanyika mwili, ndiye yule aliyemtokea Musa kabla hajazaliwa, ndiye yeye mwenyewe alijitambulisha kwa wana wa Israeli. Nasi leo Baba yetu tumesimama mbele zako. Macho yetu ya dhambi haiuoni ulimwengu uliokuwako, lakini wewe unayetupenda unatuona, unatuthamini, unatupenda. Tubariki, tutakase, tusafishe, tupatie afya njema na uzima, ili kesho tena tuje miguuni pako kusikia neno lako. Asante maana utaenda pamoja nasi. Asante maana utatuleta tena kesho kukaa miguuni pako, kwani nimeomba nikiamini katika jina lake Yesu. Amina. Mungu awabariki.